Karibu Tuzo Online.
Mchezaji ambaye ana ubora mkubwa sana na kitu ambacho amekifanya leo ni kitu ambacho kinavutia sana. Watu wengi walikuwa wanahitaji mtu ambaye atareplicate ubora wa wachezaji ambao wameondoka. Joshua ndo kitu ambacho amekuja kukifanya kukidhi matarajio ya watu wengi sana. Mwanzo nikasema kwamba wakati safari ya Musa kuelekea Israel na wale wa Israeli, kuna mtu alikuwa anaitwa Yoshua ndo aliyemaliza ile safari. Kwa hiyo ni story ile ile ya miaka mingi sana, leo inarejea. Watu wa Biblia wanaweza kanisahihisha, lakini leo inarejea tena. Kulikuwa na safari ambayo Clatous aliianzisha, Joshua Mutale anawachukua Simba na kuwajaribu kuwafikisha nchi ya ahadi. Kitu ambacho kimefanyika tulikuwa tunakitarajia. Maingizo mapya yamefanya kazi kubwa sana. Debora Mavambo leo hii ananikumbusha Patrick Mutesa Mafisango. Kabla ya ujio wa Azam TV, kabla ya ujio wa wachambuzi wengi, kabla ya Vingereza vya deep lying, mambo ya ball possession, pressing, kulikuwa na Patrick Mutesa Mafisango PMM. Leo hii tunamwona Debora Fernandez. Nafikiri kama Mutesa atakuwa analala usingizi wa amani huko Rwanda, nafikiri I mean Congo, nafikiri leo ndo utakuwa usingizi wake wa amani kabisa. Namba 17 mgongoni Fernandez amefanya kazi kubwa sana. So far wachezaji wengi wageni, Augustine Okejepha anakuja kufanya kitu, wameimpress, wameonyesha ubora. Hii ni timu ambayo ilihitaji wiki 6.5 za pre-season. Kocha amepata wiki 4.5, bado wiki 2 zimesalia. Kama hichi ambacho anatuonesha kwenye second half, intensity hali ya juu, pressing, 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 intensity, tukimbie, maana yake kuna vitu vikubwa ambavyo vinatengenezwa. Na nafikiri cha kuongezea, kama kuna kazi kubwa ambayo makocha magolikipa, basi usiku wa leo wanaweza kalala usingizi mgumu sana. Edwin Balua kwenye free kick, Augustine Oko, I mean, Debora Fernandez kwenye long balls, lakini pia kwenye kupiga long range blockbusters ni kitu ambacho kinavutia sana. Kwa hiyo nafikiri ni msimu ambao makocha wengi wa magolikipa watakula mshahara kwa halali kabisa.
Okay, labda tukiachana na kikosi cha Yanga Africa, kwa Simba ambayo umeiona leo, labda tutegemee kuona ligi itakuwa ni ligi kuu ya aina gani msimu ambao unakwenda kuanza?
Itakuwa ligi nzuri sana. Shida ni kwamba Simba anahitaji kurejesha ufalme wake. Si kawaida kwa timu kama Simba misimu mitatu kukosa ubingwa. Kwa hiyo nafikiri utakuwa ni msimu mgumu sana, hautakuwa msimu mwepesi kwa wapinzani. Simba anahitaji kitu na ana wachezaji wengi vijana ambao hawajawahi kuvaa bendera ya Premier League, hawajawahi kufanya makubwa kwenye michuano mikubwa. Ile njaa, ile determination ndio ambayo itapush vijana kuhakikisha kwamba wanapata kitu. Kwangu mimi, katika timu ambazo zinapaswa kuwekwa katika mbio za ubingwa, Simba namweka pale juu kwamba Yanga amebeba tatu mfululizo. Njaa ni ile ile, determination itakuwa ni ile ile. Nafikiri mipango itahama, opportunities zitahama, lakini kwangu mimi namuona Simba is a team to watch out. Ni full house. Mwanzo ilikuwa inaonekana watu wengi walikuwa wanasema labda tiketi zimelanguliwa, lakini mashabiki wamejaa uwanjani na wengine bado walikuwa wapo nje kuhakikisha wanapata tiketi ya kuweza kuingia. Ilikuwa ni kitu kikubwa, lakini pia nimefurahishwa na utaratibu ambao umetumika. Mashabiki wamefika mapema, mageti yamefunguliwa, wameingia uwanjani kwa nafasi sana. VIP A amekaa VIP A, VIP B amekaa VIP B, media amekaa media. Utaratibu ulikuwa ni mzuri sana. Kumbe bila kuvunja mageti inawezekana utaratibu kama huu ukiwepo.
Sawa, kwenye mchezo leo ni kipimo tosha kwa nyie kuelekea kwenye michuano mbalimbali. Pia kuna mchezo dhidi ya Young Africans tarehe 8.
Sio kipimo tosha sana. Ni game ya kwanza ya watu kuiona pale. Bado hatujui changamoto, bado hatujui ubora, hatujui madhaifu yako wapi, lakini ilikuwa ni game nzuri sana kuitazama. Mechi ya Simba na Yanga huwa haihusiani kabisa na hizi mechi ambazo unacheza. Ucheze mechi 4, ucheze mechi 5, ushinde, ufungwe. Inapokuja dabi ya Kariakoo ni mechi tofauti sana. Yule ambaye anapewa nafasi mara nyingi huwa ni ngumu kwake kushine, au mara nyingi huwa anakosa kupata matokeo. Lakini kwangu mimi game ilikuwa nzuri. Kocha alikuwa anahitaji wiki 6, yuko kwenye wiki ya 4. Kama mpira huu ndo kwenye wiki ya 4, bado wiki 2, then future iko bright sana, inaonekana atafanya vitu vikubwa sana.
Kikosi, matarajio yako asilimia ngapi? Tumeshuhudia udambudambu mwingi, mambo mazuri pia.
Matarajio lazima yawe makubwa, lakini kwa mashabiki wa Simba nafikiri wanabidi wafahamu kuna vitu viwili. Kuna uwekezaji wa muda, uwekezaji wa fedha. Timu inapaswa bado kupewa muda, inatengenezwa. Hii ni wiki ya 4, bado wiki 2. Ni project ambayo inatengenezwa, kuna vijana wengi wadogo bado hawafahamiani vizuri. Kwa hiyo kinachokuwepo sasa hivi ni kwenye basics. Bado watu hawajaleta vitu extra, bado kila mtu hajaanza kuonesha uwezo wake, lakini Ukijaribu kutazama uwezo wa mchezaji mmoja mmoja unavutiwa. Ukimtazama Deborah Fernandez Mavambo ana jezi namba 17, unaona uwezo wake namna ambavyo anacheza, ana receive, ana turn, anachezesha na kaba, una enjoy. Ukimtazama Joshua Mutale amefanya kazi kubwa sana. Ukitazama kwenye Biblia, baada ya Musa kufika kwenye safari ya kuwapeleka wana Israeli, ni Yoshua ambaye aliwachukua na kuimalizia ile safari. Kwa hiyo Clatous Chama ameondoka, Yoshua anawachukua Simba na kuwapeleka kwenye ile nchi ya ahadi. Uwezo mkubwa sana, dribbling, yuko faster kwenye transition na press. Kikubwa kilichobadilika kwenye Simba ni speed. Wanacheza mpira kwa intensity ya juu sana. A proper intensity, a proper team, inavutia sana kuitazama na mimi nimeenjoy kwa maana ya kukimbia na imebadilika kwa kiasi kikubwa.
Goli la nani leo ukienda kuona unasema hii kichuma imefungwa mbili?
Best goals. Ukimtazama Edwin Balua, free kick nzuri kabisa. Ukimtazama Mavambo, ni goli ambalo nafikiri magolikipa wanabidi wafanye homework kubwa sana.
Amewekeza fedha nyingi kwenye kuhakikisha kwamba tunapata usajili bora. Takriban 7 bilioni zimetumika kwenye usajili huu. Kwa hiyo niseme kwamba kwenye michuano ya kimataifa au michuano ya ligi tutafanya vizuri kwa sababu tuna uzoefu wa kutosha wa kuandaa mashindano hayo na kucheza mashindano hayo, lakini naamini kwamba tuna vijana wadogo ambao wanahitaji kukua na kupewa support. Kwa hiyo usia wangu kwamba wapenzi wetu waendelee kuwapa support vijana wetu, bado ni vijana wanahitaji support ili waweze kufanya vizuri zaidi.
Zungumza na wanasimba ambao msimu uliopita walionyesha tamaa na timu yao na leo wameiona namna ambavyo wamewasha moto.
Wewe unasema umekata tamaa, lakini wanasimba hawajawahi kukata tamaa na timu yao, na ndio maana wanakuja viwanjani na ndio maana wanasupport timu yao. Matokeo ni kitu kingine, lakini Simba ni timu bora, ni timu bora sio Tanzania tu, hata barani Afrika. Mmemsikia wenyewe Daktari Samia amepiga simu akiwapongeza Simba na amesema usajili ni bora. Kwa hiyo inaonyesha ni jinsi gani rais wetu anapenda michezo, anafuatilia michezo, na sisi kwa niaba ya klabu ya Simba tunamshukuru sana mama yetu Mama Samia kwamba kumbe tuko karibu naye na anatufuatilia. Kwa hiyo tunashukuru kwa niaba ya klabu ya Simba, tunamshukuru sana yeye na serikali yake.
Ngwe inayofuata ni tarehe 8. Baada ya hapo, chochote cha kuambia wana Simba kuelekea tarehe 8?
Focus yetu ni tarehe 8. Wana Simba wote sasa tuelekeze nguvu na akili yetu kwenye kucheza mechi hiyo ya tarehe 8, kwa sababu mpira ni mchezo ambao unahitaji ushirikiano, unahitaji wapenzi, viongozi na wachezaji kuwa kitu kimoja. Kwa hivyo leo tumemaliza Simba Day, akili na mawazo yetu sasa tuelekeze kwenye kucheza mechi ya dabi. Mechi ya dabi itatupa picha kwamba tunakwenda kuanza msimu namna gani. Kwa hivyo wapenzi wetu tuwaombe sana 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 nguvu na mafanikio na maelekezo na kila ari ielekezwe kwenye mchezo huo. Inshallah mambo yatakuwa mazuri.
Ushindi upo?
Siwezi kusema ushindi upo, lakini kila timu ya mpira nia yake ni kushinda. Sisi tuna wapinzani wetu ni timu kubwa, ni timu ambayo imezidi kuimarika na sisi timu yetu tumeimarisha. Kwa hiyo niamini kwamba kutakuwa na mpira mzuri. Asanteni sana.